Mtazamaji, raia wa Kenya wamepewa mamlaka chini ya sheria ya usimamizi wa fedha za umma ya mwaka 2012 kutoa maoni yao kuhusu masuala yanayohusu namna fedha zao zinavyopaswa kutumiwa kupitia ushirikishwaji wa umma. Lakini swali ni je, wananchi hawa wamepewa fursa ya kuchangia kikamilifu katika suala hili? Tazama awamu ya kwanza ya makala ya ushirika tasa wa umma kama alivyotuandalia Brenda Wawire.
Serikali mbalimbali za kaunti nchini zimechukua hatua kuhakikisha kuwa mchakato huu unafanywa kwa njia huru na ya uwazi, ikiwa ni pamoja na kupakia nyaraka za bajeti kwenye tovuti ili kuhakikisha kuwa wananchi wanafuatilia hatua zinazopigwa kwenye miradi inayotekelezwa. Hata hivyo, idadi kubwa ya kaunti zinaendelea kukabiliwa na changamoto linapojitokeza suala hili la ushirikishwaji wa umma, hasa kuhusu jinsi mchakato huu unavyoendeshwa, kuanzia njia ya mawasiliano kwa umma, muda unaotolewa kupitia waraka na hata mbinu inayotumika. Tuliwauliza wananchi kutoka kaunti ya Kakamega iwapo wameridhishwa na jinsi ushirikishwaji wa umma unavyoendeshwa katika kaunti hiyo, na walikuwa na maoni tofauti. Rukia Yusuf ni mratibu wa uraia kaunti ya Kakamega, alibainisha changamoto kadhaa ambazo amekumbana nazo wakati wa mazoezi ya ushirikishwaji wa wananchi, kuwa ni pamoja na uhasama kutoka kwa wasimamizi wa mchakato husika, muda mfupi wa kusoma na kufahamiana na stakabadhi, arifa ya muda mfupi, kutaja tu baadhi ya changamoto za zoezi linalojulikana sana kama public participation.
Kuna wale wanachaguliwa. Nakumbuka kuna wakati nilienda kule Eshisiru, nikaambiwa sitakani kuwa hapo. Nikaambia mimi nasimamia ni kaunti nzima. Sasa natakana niwe kila sehemu mahali kuna public participation, bora nina hiyo uwezo wa kufika hapo mahali. Sasa ni ile wanazuia watu wenye wengine kufika kule, wanataka kama umealikwa rasmi utaenda pale upewe document kubwa, sijui unapitia saa ngapi. Hiyo kupitia hiyo document pia ni changamoto nyingine, na wanataka utoe maoni hapo hapo. Time ya kuwajulisha kwa kutakuwa na public participation pia ni short.
Wakati wa shughuli hii, baadhi ya watu huhudhuria vikao hivi wakati tayari vimetayarishwa mapema kuhusu mada ya kuzungumziwa au kuwakera tu wengine wanaotoa maoni ya kukosoa.
Sheria inasema wakitengeneza public participation, tarehe inatakana ipatiwe 2 weeks in advance, mapema watu wajitayarishe. Pili, wanatakana wapatiane hiyo document ambayo inaenda kuongelewa kwa hiyo public participation, iwe ipatiwe wananchi wapitie kwa hiyo document so that wakienda public participation wako na facts. Mara nyingi unapata ya kwamba public participation ikiwekwa, documents zenye mnaenda kuongelea mnazipata hapo kwa venue.
Wengine huogopa kuzungumza kwa sababu wanahofia kuwapinga waandalizi kwa sababu mara si moja wao huahidiwa pesa, kama anavyoeleza Abdirahman Alusa, mkazi wa Kakamega.
Kuna watu huja pale ni kama wameelezwa kitu ya kufanya. Ni kama akija pale na anajua kwa sababu wamebebwa, watapewa, kuna pesa zenye watapewa, so anajua kwamba threshold yake ya mazungumzo ama ile kitu inatakana iendelee pale ni jambo fulani. Na mtu mwingine akizungumza jambo ambalo pengine linagusa mahali sensitive, kwa ile pengine kama ni budget inatengezwa, unapata kuna watu wana heckle, wanapiga kelele. Yaani malengo ni kwamba wamzuie huyu asije akazungumza jambo ambalo linasema. Mpaka kuna wakati mmoja mtu amenyang'anywa microphone kwa sababu ni CSO na amezungumza jambo ambalo ameuliza swali ambayo wanasema swali nyeti.
Wanasiasa wa eneo hili haswa wawakilishi wadi pia wameshutumiwa kwa kuteka nyara michakato ya ushirikishwaji wa umma katika masuala ya kaunti kwa kuwasafirisha washiriki hadi kumbi za kutoa maoni na kuzungumza mengi huku wananchi wengine wakinyimwa fursa ya kutoa maoni yao, alivyosimulia Ibrahim Sakali.
Kuna watu hubebwa na magari wanaletwa hapo ili kuzungumza mambo ambayo sio wananchi, mambo ambayo executive na zaini ya members of assembly ambao wanataka mambo hayo ifanyike. Kwa hivyo ningeomba tu kwamba kama kuna public participation, iwe public participation ya kila mtu, mwananchi anajia kuwa na information mapema, watu waende ili watoe maoni yao. Unapata executive inatumia MCAs kuwabeba kwa mikutano tofauti tofauti. Wanakuja kufanya nini pale? Sababu ile mkutano ya wananchi sio mkutano ya MCAs.
Unapata sasa badala ya wananchi kuzungumza, unapata MCAs unafanya nini? Unazungumza kwa hizo mkutano. Sasa unashindwa ni public participation ni za ma MCAs.
Kwa upande wake, Catherine Shiundu, katibu mkuu wa baraza la walemavu katika kaunti ya Kakamega, changamoto kadhaa zikiwemo zile zinazowakumba watu wenye ulemavu wakati wa ushirikishwaji wa umma katika kaunti ya Kakamega ni kati ya changamoto zinazokumba zoezi la public participation. Mengi ya maoni haya yaliyoibuliwa na wakazi wa Kakamega yaliungwa mkono na mwenyekiti wa mashirika ya kiraia katika kaunti ya Kakamega, Edward Wambani, aliyetilia shaka mbinu inayotumika katika ushirikishwaji wa umma akisema kuwa haieleweki.
County government ya Kakamega vile inahusisha wananchi katika mipango zao through public participation ilikuwa imeanza kuwa vizuri, lakini hivi majuzi tumeona huo mtindo umeanza kubadilika. One, hii budget estimate za 2024-2025 the executive haikuhusisha wananchi, haikuitisha public participation, na tulijaribu kulalamika hawakutusikia. Lakini vile ilisukumwa kwa assembly, assembly imeita public participation. Lakini cha maajabu ni kwamba watu ambao walikuwa wanatoa maoni kwa public participation ya county assembly, wengine walikuwa wananyang'anywa ma microphone, especially watu wa civil society organization. Na hii ni kitu ambayo hatutakubali, because hii ni kitu inataka kurudisha Kakamega nyuma.
Jack Ogola, mwanachama wa mashirika ya kiraia ambaye pia ni mshirikishi wa bajeti kutoka kaunti ya Busia, alizungumzia changamoto za jumla zinazohusu ushirikishwaji wa umma kwenye stakabadhi za bajeti zinazokabili kaunti za kanda ya Ziwa.
Generally, we are doing a little bit good, but then how do you ensure that this information goes down beyond the people who can access internet? Because we understand the community members are not at the same level in terms of being techno-savvy. So for this document going down to the ward administrator offices, the village level offices, that's an area that now we're trying to look at in terms of transparency. Then again, also even using our social media platforms. So we have a county government WhatsApp, Facebook page and the Twitter pages, but then we don't see this document being published or publicized using these platforms. We only see one mode of communication being used in informing citizen public participation. For instance, I've been seeing the Daily Nation advertisements that there will be public participation at this particular document on this particular date at these venues. But now, this other media platform, like the local radio, I don't hear about that coming out. Use of public address, I rarely hear that coming out. So there is that mix in terms of engaging citizens, and this also leads to the challenges that you have. For instance, people not turning up the public participation forum like supposed to be done.
Agola alidokeza pia kuwa kaunti nyingi za kanda ya Ziwa zimeshindwa kuchapisha ripoti ya utekelezaji wa robo mwaka na bajeti ya wananchi, ambayo ni sehemu ya stakabadhi muhimu za kibajeti.
Tukizingatia Lake Region Hub ambayo ni county, tuko na county 11, tunaona kwamba kuna changamoto kwa kaunti zetu kwa kuweza kutengeneza zile document ambayo tunaita the County Quarterly Budget Implementation Reports. So kaunti mingi, hasa ukiangalia kwa ile report ambayo tulipata kwa County Budget Transparency Survey, tuliona tu kaunti karibu tatu peke yake zilikuwa na quarterly budget implementation reports na zingine hazikuwa na hizo document in place. So ni changamoto kwetu kwa counties kuhakikisha kwamba hizi documents zinakuwa produced, kwa maana wakati ambapo tumeshapitiza bajeti ni muhimu sisi kama wananchi tuweze kujua yale mambo ambayo tuliweza kujadiliana na tukayapitiza katika bajeti, utekelezaji wake umefikia kiwango kipi. So wakati ambapo implementation report hazitoki, inakuwa ngumu sisi kwetu kama wananchi na hata pia wale CSOs kuweza kujua utendakazi wa county.
Katika awamu ya pili ya makala haya yanayoangazia mchango wa wananchi kwenye mchakato wa utoaji maoni ya miradi, tutaangazia mapendekezo yanayotolewa ili kuboresha mchakato huu. Brenda Wawire, West TV, kaunti ya Kakamega.